One, riski ya watu wanaongoza kujiua duniani. Highest suicide jobs duniani. You are number 5, I'm number. Any person with is financial is number 5. I am number 1. Why? Because you have risk. Pesa inaongoza pia. Ukifuatilia mimi nafuatilia profile ya watu wanavyojiua, jina, amejiua kwa nini na document. Ukichunguza miaka 5 iliyopita watu wanavyojiua, utagundua mapenzi na pesa ndo wanaongoza kuua watu, especially Tanzania. Juzi amejiua dada anaitwa Warioba. Ameweka shilingi 40,000 mezani kwake ya marejesho ya vikoba. Amejiua juzi. Akatoka mume wake akaichukua akaenda kulewea. Yule mama amerudi amekuta 40,000 imechukulia, amejiua. 40,000. Pesa, that's why you are number 5. Financial, ukidili na financial katika ena engo, ni rahisi kujiondoa. I can show you example. Huyu ni mkurugenzi wa fedha Bugando, kajiua. She's a nani? Ni mkurugenzi CPA kama wewe. Haya, huyu ni mhasibu kajinyonga. Tanzania siendi popote. Huyu ni mhasibu wa TANROADS kajiua. When you ukideal na pesa, you are at risk ya kujieliminate. Huyu ni mtumishi wa TRA kajiua. The good news about you is you can release pain.
Very much, and we need to know, we want to ask, how are you?
I'm okay. Yeah. Sorry. Tamira Mowry House.
This helps you. Men cannot do that. Mwanaume akilia, the whole society will record him. Kila mtu ataona huyu kalia kama mama, dada, binti. Kwa hiyo wanaume, society isha set standard, mwanaume akilia anakuwa mwanamke. Kwa hiyo they cannot show emotion. Wakati emotion ni tengeneza watoto wako waachilie emotion. Sasa ukiharibu emotion, I don't care who are you. If that power is robbed in you, ukaondolewa, ukabaki empty, you can do any stupid stuff on earth. Huyu mwanamke amejichoma mafuta ya taa Dodoma mpaka akajiua. Huyu Jessica huyu kanywa sumu kwa sababu mume wake ameachiliwa kutoka jela. I told you you are positive might not be my positive. Huyu nimewambia power, unaweza ukanyang'anywa power. Huyu mume wake alimuua kitandani. Huyu Salma alichepuka. Baada ya kuchepuka mume wake alipogundua, Salma akajiua. Sio yeye tu, huyu mwingine Simiyu kafumaniwa na mume wake, mume wake kamsamehe, kamwambia ndoa iendelee, lakini kashindwa kudeli, kadweli kwenye negative, kajiua. Huyu alipima DNA za watoto wake akamfanya hivi mke wake. So pain can be anywhere. Huyu alipima DNA za watoto wake watatu, mwanaume alipopima akakuta wa katikati sio wake, akawapa sumu wote, wa kwake, wale ambao sio wake. Kwa pain, mtu anaweza kukuletea pain. Na lazima tuelewe jinsi gani tunaweza tukahandle pain chini ya jua, vya kujisababishia au vya kusababishiwa. Vyote vinaweza kukuumiza na vikakuharibia afya yako. Lazima tujifunze kwenye maisha, kwenye ndoa zenu kuna watoto wetu. Yaani hivi vitu vinatusaidia sana kujua how to survive on earth, kwa sababu unatakiwa kujiandae chini ya hili jua, kuna changamoto. Nimeambiwa nina dakika chache sana. Huyu ni mke wa askofu kanisa la Anglican, Monica Zablon, amejiua msitu wa Chato kwa sababu alienda hospitali akapimwa akakutwa na saratani ya tumbo akajinyonga. Things that will rob you sio lazima ziwe za saikolojia, inawezekana physical ikakudestroy your emotion. Huyu ni mke wa shehe hapa Zanzibar, amejiua. Huyu mchungaji alipima DNA, actually mchungaji aligundua mpiga gitaa wa kanisa anatembea kimapenzi na mke wake mchungaji, akajirusha gorofani akajiua. It doesn't matter. Na mamangu mzazi alikuwa kuna kanga akiivaga wakati tunakuwa nyumbani tunapoteana. Alikuwa anavaga kanga huku akideki. Mkiona hiyo kanga mjue mmejichanganya. Hiyo kanga alikuwa anasema mchuma janga hula na wakwao. Yaani kuna mama Kweka anadeki na hiyo kanga, kaeni mbali. Kuna mmoja kachuma nini? Janga. Huyu alichuma janga, mume wake alichukua pliers akatoa meno yote. I want you to understand kuhusu robbing your power. Ukishafanywa hivyo, can you go ukafanya kazi zako za CPA? Hamisi huyu alimchinja mke wake mjamzito, akapasua tumbo, akachukua pacha mmoja akampika akamla. This country, sizungumzii Europe mimi.
Peter alichinja familia nzima. Angalia, take a look, this is Goma. Yaani mtu amechukua panga akaenda kwenye familia, akachinja baba, akachinja mkewe, akachinja watoto wote sita, paka na mdada wa kazi. You know why? Kwa sababu baba mwenye nyumba alitembea na msichana wake yule jamaa. Angalia sasa. Kwa hiyo cause of pain cannot be only you. Mume wako anaweza kusababishia pain wewe. Baba huyu amemuua mwanae kwa sababu analia sana usiku. Yes, we are living with the world, watu wana pain. Huyu aliua watoto wake wawili, muda umeisha. Huyu Eliza aling'ata ulimi wa mume wake akatoka nao, akamchoma visu 25. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mume wake amezaa nje ya nje. Kwa hiyo unaweza ukalinda goli la CPA, afu kafungwa goli la familia, mume wako akazaa nje, ukarob your power and your happiness. Huyu alimbaka mamake mzazi. This country, yes. I don't have time, but what I want you to understand. Unaweza ukamnyima mwanaume tendo la ndoa, akakuomba, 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 ukampa, akashindwa kufanya, akakuua. Amuua mkewe kwa madai kuwa amemloga ili uume wake usifanye kazi. Au ukamnyima, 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 akajiua. Unaweza ukampa akajiua, unaweza ukamnyima akafanyaje? Wenye di mbili, dereva wa bajaji ajinyonga baada ya kuhudhuria msiba wa mke wa rafiki yake. Wenye di mbili mmeelewa eh? Ana uchungu kuliko mume. Kwa hiyo vitu vingi sana vinatumiza chini ya. Sina muda, sina muda, nimeambiwa umeisha. No, wameniambia umeisha. Diana ataniambia kama ananiongezea hata dakika. Diana, this is for you. I want you to understand five dimension of health. Vitu vya muhimu sana. Don't destroy your physical health. It can destroy your mental health. Kuna mtu unamwambia una HIV, anashindwa kubeba, anajiua. Social interaction. Hivi unajua kuna watu hawajaolewa chini ya hili jua kwa sababu hawasalimiagi watu. Unanicheka? I'm serious. Let me tell you. Social interaction ni kitu ambacho Mungu ametupa kwa lazima. Sasa bahati mbaya we are robbing it sasa hivi. Tunaondoa social interaction. Watoto wetu hawachezi, wanakaa na gadgets tu. Matokeo yake wanashindwa kuwa, kwa hiyo anakuja kuwa na very powerful IQ but very poor emotional intelligence, kwa sababu power ya emotional intelligence inatokana kwa social interaction, jinsi unavyohusiana na watu. Kwa mtoto sasa hivi ana akili kubwa, anakuja mwanao, anatongoza mwanamke, anakataliwa, anajinyonga kwa sababu hana social interaction. Emotion nimewambia ni negative positive. Spiritual, dini yako is a must, sio hata hiari. Dini yako nia yake ni kukustabilize, kukutuliza. Kuna mtu unamnyang'anya kiwanja anasema family life, na Allah atanijibia. Kuna mtu unamnyang'anya kiwanja anasema Mungu atanijibia. Ila dini ikipitiliza inakuwa ugonjwa wa akili. Na wanawake ndio mnavurugwa. Mnaona tunatukana Kongwe, tunatukana Kongwe. Simesikia tunavyokejeliwa Kongwe. Kwa sababu emotion, wanawake wanaenda kwa hisia na imani huja kwa kusikia. Kwa mimi nikiwa ni pasta wenu, nimesikia sauti inaniambia kesho kabla ya kuja hapa tukajitupe baharini. Nenda, sababu imani huja kwa nini? Kumbe mimi sauti nilizosikia sio za Roho Mtakatifu wala nini, ni sauti za nini? Kuvurugwa. Ninawapa na nyinyi mnazibeba. Sababu because Diana ataniondoa, nataka niwaonyeshe vitu vichache tu, vichache tu. Moja, usikae na maumivu. Weka 5% error. Chochote unachokipenda chini ya jua kinaweza kukuumiza. Put that. Don't give a human being 100% on earth. Weka 5%, 95 umpe, ila 5. I'll give you example. Huyo anaitwaga Mwokozi wa Wakristo, Yesu. Alikuwa na wanawa 12. 12 tu, afu mmoja akamzingua. As much as I'm saying uwe na social interaction, but jitahidi usiwe na kila mtu. Huyo huyo wanamuitaga Mesaya alikuwa na 12, afu alikuwa na wanao watatu, anapanda nao juu. Alikuwa pandi na kila mtu juu. Usimpe taarifa zao kila mtu, they will cause pain to you. Weka 5% chochote unachokipenda, hata kama cha gharama namna gani, it can one day destroy. Mimi mume wangu hawezi kuchepuka. Kudadadeki wanaume wenyewe hao hawa. Weka 5%. Weka 5%. Kingine, because linda moyo wako. Waislamu wanaambiwaga Allah anapenda watu moyo wao uliosalimika. Hao Waislamu. Wakristo wanaambiwa linda moyo wako kuliko chochote, maana hapo ndo chemchemu ya uzima. Ukizima chemchemu, you have robbed your power. Kitu cha kipuuzi kitakuua chini ya jua.
Kwa sababu ya hii hormone ya cortisol. Na I'm tell you, 90% ya magonjwa chini ya jua cause yake ni hiyo homoni moja tu, sio zile nne. See that? That is pain. If you get that, ukapata breast cancer, you don't check saratani ya shingo ya kizazi, I tell you, utapigwa na pain. Hii CPA yote ulioweka kama career, it can be destroyed. You need to balance afya yako, you need to balance mambo mengine ili usipate severe pain ambayo ita rob your power to have health chini ya jua. Cha mwisho, because sina muda, if you lose memory, you lose memory, unakuwa msahaulifu sahaulifu. Please check your stress level. Ukiwa unakula sana, nimewaona pale wakati wa kula mnapopakua, Uzito ukiongezeka sana, unapambana na vitambi havishuki, Ujue tayari kwenye picha lazima urudishe tumbo ndani, ujue tayari, Chuma janga popote kwa mwenzio, uzito ukiongezeka, please unakula. Yani hilo tu. Mwisho kabisa, because of time jamani, unaona huyu dada huyu amepaki kwenye traffic light. Alipopaki kwenye traffic light akavua viatu, akajikuna miguu yake, alafu akasahau viatu. Jamani, za saizi mmeona simu yangu ndogo ilikuwa hapa tayari, vyuma vimefanyaje? Huyu amejinyonga kwa sababu anadai watu wanamvuruga. Watu watakuvuruga tu ndugu yangu. Issue ni jinsi gani unabaki kwenye hayo maumivu. Vinavyotuvuruga nini? Kazi, familia, afya, matarajio na maumivu ya ghafla. Those four stuff, five stuff give us negative pain if you are not careful. Diana, namaliza ya mwisho. Na mwisho sentensi moja tu ya mwisho. Hichi hapa tu. Unaona? Mtu ambaye anakosa work life balance anaishi maisha haya. Kazi yake kama CPA, kanisani, msikitini, nyumbani. This is a very deadly type of lifestyle. Stop this lifestyle. Uwe na social interaction kwenye maisha yako. Kuwa na watu wachache ambao watakusaidia kwenye maisha. Na anza kujiandaa, ipo siku kazi yako itatoka. Umejiandaaje? Na ukiwa unakosa work life balance, dunia imevurugwa. Na kaa na mama mimi, mwanae wa kiume analawiti wadogo zake watatu. Ni kuombe, kuna maumivu mengine, utalinda goli la ofisi, utafungwa goli la familia, you will give negative pain. Kitu kingine ambacho nataka nimalizie, kwa sababu is intelligence, because of time, intelligence. Equip watoto wako wawe na both four intelligence. Social interaction inakupa adversity quotient, uwezo wa kuhimili dhoruba. Social quotient, uwezo wa kukutana na marafiki na kuwa retain. Emotional quotient au emotional intelligence, uwezo wa kuhimili hisia zako. Chini ya jua, kwa sababu kuna maumivu, inabidi uwape hizo tatu. Sasa sisi tuna equate, tunawapa ya juu tu. Mtoto asome, arudi saa 12 jioni, aje na homework. We don't invest on other social world ambayo inampa hizi three types of intelligence. Unaona huyu? Huyu ni dubu. This is bear with the child. Kama mnyama anaelewa kwenye utashi kwamba unatakiwa umtengeneze mtoto anaweza kuhimili changamoto, kwa sababu chini ya jua hili kuna changamoto. So sasa hivi watoto wetu they are emotionally unstable because of what? Hatuwapigizi kwenye adversity quotient. Huyu dubu ambaye ana utashi mdogo sana kuliko binadamu, anamtrain mtoto kwa sababu anajua kesho hata kuwepo. So anatakiwa amtrain endurance, jinsi ya kuvumilia watu wakiwa na chuki na wewe, watu wakikusema, watu wakikupiga, bosi wako akikunyanyasa, ukanyimwa kitu chako cha haki yako. Hizi ndo zinaitwa adversity quotient. Sasa hizi ni training za environment, hazipatikani darasani. Kwa hiyo mama anamsubiri hapa. Alikuwa na dubu is a animal, anaweza kumbeba mwanae kwa kutumia mdomo hapa, lakini hakumbeba, anamwacha struggle ili kesho akipitana na struggle aweze kusurvive. Kwa hiyo anamsubiri, anamsubiri purposely tu, hana haraka naye. Dogo apambane ili tomorrow aweze kusurvive. Sasa hivi tutatengeneza watoto ambao wakiingizwa kwenye negative emotion, power yao ikiwa robbed, they can't survive. So angalia sasa hivi hapo amemwacha mwenyewe, sasa hivi deliberately anamfanyia makusudi, anamtrain. Na katoto katapambana, sio katapambana mpaka kurudi hapo juu.
Mimi mwanangu alikuwa na tabia ya kugusa soketi za umeme. Acha, acha elewe. Kamuulizaga fundi mmoja, "Oye, hapa panaua." Ah, mwanangu hapo 220 panagonga mpaka huko. Basi sasa hivi akipigwa na tukio moja, unaona mtoto unamwambia acha, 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 haelewi. Acha, haelewi. Personality ya mwanadamu inatengenezwa pia na past experience. So akijifunza kidogo akapata katukio, next time arudii. So sisi tunatengeneza watoto wa soft soft, sometimes muache, yani acha acha haisaidii kidogo, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, pa! Aha, kwa heri mwalimu, kwa heri, tutaonana kesho. From there ana adabu kuhusu mshumaa. Eh? You have to train your children. You don't train your children, when they have pain, they will be suffering. Tengeneza watoto, tumewalea watoto kama mayai. This is a clip iko very common. This Chinese guy anamtrain mtoto adversity quotient, jinsi ya kusurvive. Anaenda mbele, mbongo angembeba wao. Muache mtoto wa struggle ili next time aweze kusurvive. Without struggle on earth you cannot survive. Sasa tufanye kusubiri, sina haraka. Mbongo angebeba wao. Maisha sio wao muda wote. So let them struggle. Hata kama wewe umebarikiwa kuwa na kila kitu, usiwape kila kitu. Yes, pambana. Yes, pambana. Struggle. Because tomorrow it's not an easy task. Kuishi chini ya hili jua sio rahisi. Struggle, pambana ili ukitoboa uweze kusurvive. Na inakuja kuonyesha adversity quotient. Sasa ubongo wa mwanadamu unatengenezwa. Because of time niwaonyesha kitu kimoja tu. Because time tu. Nitakiwa napita kwenye ukiwa na emotional intelligence, it gives you this important component ya juu. It gives you ability to make decisions. Na hiyo emotional intelligence inapatikanaje? Ni uwezo wa kuvaa viatu visivyo kutosha. Unakuwa na vitu component ngapi? Self awareness, self regulation, empathy and social skills. Ndio maana nimewambia watu wenye akili kubwa wanajiua kwa sababu gani? Akubali ego haimruhusu kushare. Na matibabu ya afya ya akili you need to share. So ego inawaondoa. Huyu ni Miss, ni lawyer plus ni Miss America, alijirusha gorofani akajiua. People started investigation, FBI. Akasema stop, mama yake akasema stop investigation. Huyu mnamfanyia uchunguzi wani kajiua. Mbona anacheka? Mbona huwa anakuja ni media personality ana furaha muda wote? Akamwambia no, ana high function depression. Huyu mtoto akija huko kwenu anacheka, lakini akirudi kwangu 12 mpaka asuki, alali usingizi, analia tu. Sababu anaishi double life. Ego haimruhusu kushare. Na ndio hicho maisha yetu sasa hivi transparent. We tend to show what we are okay, kumbe ndani we are a mess. Huyu ni tabibu kajiua, huyu ni daktari mwingine kajiua, muuguzi kajiua, muuguzi mwingine kajiua. Na skills ni hatari. Huyu muuguzi alijiua, kabla ya kujiua alijichoma sindano ya kutuliza maumivu ili akijinyonga asisikie maumivu. Invest kwa watoto wako wawe na emotional intelligence. Unaipataje emotional intelligence? Very simple. Kwa kuzaliwa nayo, kama ukuipata au hauwezi kuipata. Malezi hatulei tena, we are so busy. The only kilichobakia ni environment. Kaeni na wenye hekima na nyie mpate hekima. Kaeni na wapumbavu na nyie mwe wapumbavu. Wakristo wameambiwa kwenye Mithali 13:20. So when you spend time with people, you get emotional intelligence. Nitashare na nyie slides. Ina increase emotional intelligence. How to increase your emotional intelligence? Go out, meet people, you get emotional intelligence. Sasa watoto wetu sasa hivi they are like that. Wako coined, wired. Wazazi wao wako busy na simu, watoto wako busy na simu. So they are locked, hawana social interaction. So ni rahisi kuwa bullied, akishakuwa bullied hana skills za kusurvive na pain. So watoto wetu wako wired, bullied. Mi sitaki, and everybody is comfortable. Tafikia ndo kalipia DSTV. Wazazi wao nao the same. So we are tunatengeneza jungles society ambayo haiwezi kuwa socialize, haiwezi kufanya lolote. Tunapata generation of idiots. Generation of idiots. Nakojoa, naenda chooni kukojoa ana post, naenda kujisaidia ana post. Why? Kwa sababu ni generation of idiots. We want to, nataka muelewe hili kwa sababu Wazungu walikuwa wanatoka huko kwao wanakuja kwetu kuangalia the way we socialize. Wanaomba hata Serengeti isiwe na internet kwa sababu wamechoka hayo maisha, wanakuja huko socialize. Sasa hivi yule ambao anamfuata socialize anachezea kiganjani, a socialize anymore, ajirushi tena, naye ana Google. Namalizia mwisho kabisa, sina muda wa kuwafundisha parenting lifestyle, lakini nataka niwaambie watoto tunatakiwa tuwatengeneze mifumo ya malezi. Watoto wanatakiwa kutengenezwa mifano. Mifano dhahiri ni hicho. Mama alivyokuwa analea simu isingetoka, lakini dogo kamuonyesha mfano jinsi ya kulea. Unatengeneza watoto wa namna mbili usipokuwa careful. A person who knows how to struggle and survive, the other one is emotionally distorted, hawezi kustruggle. Kwa hiyo utakuta unahangaika mpaka mkulima, mwanangu ni mlevi kwa sababu ana soba au analewa tu bangi. Kwa sababu gani? Umemtengeneza mtoto ambaye hawezi kupambana na changamoto kidogo tu kwenye maisha. The other one will, the other person cannot. Mwisho kabisa, because sitakuwa na muda, niwaonyeshe tu hichi. Watoto wanajiua. Mtoto kwa sababu wakikosa emotional intelligence hujawapa, wanajiondoa. Wanajiondoa kabisa. Na mifano mingi tu, watoto wadogo wamejiua. Mwisho kabisa, sisi tulipata advantage. Tulipata emotional intelligence by default. Ulikuwa ukitumwa sukari robo na change inarudi. Sukari robo na change inarudi. Unatumwa. Unakutana na mtu anakuambia, umesahau, unarudi kwa mama, umenituma nini? Pumbavu wewe. Nimekutuma sukari robo na change irudi. Na unarudi tena sukari robo na change inarudi. Hapa unasubiria kusema. Ukikua, ukisemwa hujui kwa sababu toka utoto unafanyaje? Unasemwa. Wewe nikuonyeshe kitu. Huyu ni mfupi, lakini struggles alizolelewa zinamfanya hata kama ni mfupi lakini baiskeli bado nitaendesha. Hivi niwaulize swali, ngoja niwaonyeshe kitu. Ngoja nionyeshe kitu. Hivi huyu anaweza, huyu anaweza kujiua kwa sababu ya mapenzi huyu? Wewe penzi gani utampa huyo ajiue? Famasiala nini wewe? Huyu ajiue mapenzi huyu? Famasiala mapenzi. Mwisho kabisa namaliza honestly. 80% of mental illness issues, the cause is behavior. Tabia. Mind your behavior. I was called with a very powerful lady, no names. Nimemfahamu, alimleta baba yake, she's powerful, kamhudumia baba yake, bahati mbaya Mungu akamrehemu. Nchi imemtuma aende China kujifunza kitu miezi mitatu. The country sent her. Siku anaondoka akafanya mapenzi na mume wake. Mapenzi na mume wake wakaagana airport. Alivyoenda China, mwezi wa pili akiwa China, wakapewa dina na yule mkufunzi wa kitu alichoenda kujifunza. Pewa dina, akapewa na wine. Wine zikakimbilia kwenye miguu. Akafanya mapenzi na yule Mchina. Mwezi unaofuata akamisi siku zake. Akanicheki. WhatsApp audio, doctor, I'm in a mess. Kuta missed call kibao audio ya WhatsApp. Nikamrudia, vipi? Anambia, doctor, I'm in help me one thing. Nisaidie kucheki na mtu bongo wa mkemia mkuu kama tunaweza kucheki DNA ya mimba. Nikacheki mtu wa mkemia mmoja akaniambia, doctor, haiwezekani. Lazima mtoto ng'aa tujue. Nikamrudia, mama wanasema haiwezekani. Akasema, Yesu wangu I'm so done. Sasa nisaidie cha mwisho na kutumia hizi tarehe mbili. Hii tarehe 9 nimetembea na mme wangu. Hii tarehe 20 na ngapi nimetembea na Mchina. Nichekie huyo mtoto ni Mchina au Mtanzania. Nikacheki zile tarehe, nikacheki zile, shishonsha. Shishonsha. Nikamwambia dada, huyu mtoto salamu yake itakuwa ni yao. Mungu awatunze sana, anawapenda.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.